Wa Shamba Hub, karibu katika makala hii ya ufugaji. Leo tunazungumzia kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hawa ni ng'ombe wa kisasa kabisa, tofauti na ufugaji ule ambao tumekuwa tukizoea wa kila siku kuwapeleka malishoni na hakuna mchakato mwingine wowote ambao unafanyika. Na hapa tuko katika chuo cha kilimo na kituo cha uhaulishaji wa teknolojia bora za kilimo, tuweze kujifunza au tuweze kukupa mbinu mbalimbali za ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa kutoka maeneo haya katika kitengo hiki cha ufugaji. Bwana, karibu sana na tueleze aina hii ya ng'ombe ambayo mnafuga hapa, lakini pia ni aina gani na kitu gani cha msingi ambacho mtu ambaye anahitaji kufuga ng'ombe anahitajika kuweza kufuata zile procedure.
Asante sana. Kwa majina naitwa Baraka John Kiwera, ni mkufunzi chuo cha kilimo, chuo cha mafunzo ya kilimo Uyole, na pia ni msimamizi wa shamba la mifugo. Kwa hivyo hapa leo tutazungumzia swala la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kwa ng'ombe tulionao ni jamii ya ng'ombe kutoka bara Ulaya ambao wanafahamika kama Friesian. Friesian hawa sifa zao kubwa tunaona wanakuwa na rangi nyeupe na mabaka meusi, au wakati mwingine tunaweza kusema rangi nyeupe na mabaka, I mean rangi nyeusi na mabaka meupe.
Meusi, naam. Naam.
Kwa hivyo aina ya hawa ng'ombe ni ng'ombe wanaoitwa Friesian, ni ng'ombe mahususi wanaozalisha maziwa. Tunapozungumza maziwa, tafsiri yake ni kwamba sio hawazalishi nyama, bali ni kwamba wana uwezo wa kuzalisha maziwa ya ziada. Yaani kwamba anazalisha maziwa kwa ajili ya ndama na ya ziada ambayo sisi binadamu tunatumia kama chakula chetu na wakati mwingine kama kujiongezea kipato. Ufupi zaidi, hawa ng'ombe ndio ng'ombe ambao wanazalisha maziwa mengi kwa mantiki ya kiwango, lakini pia wakati mwingine wingi wa maziwa yao ndio unaongeza kwamba pia kwenye hayo maziwa yanakuwa na kiwango kikubwa cha maji ukilinganisha na makundi mengine ya ng'ombe wa maziwa.
Naam.
Tunapozungumzia ng'ombe wa maziwa, wapo koo mbalimbali za ng'ombe wa maziwa, lakini mojawapo ni huyu Friesian, kuna mwingine anaitwa Ayrshire, kuna Jersey, yako makundi mbalimbali. Sasa hao wengine wanatofautiana kuanzia kwenye rangi na pia mpaka uzalishaji wa maziwa yao. Kwa hiyo sifa za huyu ng'ombe, ng'ombe wa maziwa kwa ujumla, ng'ombe wa maziwa sifa yake kubwa inatakiwa muonekano wake wa mwili unatakiwa uwe umetengeneza muundo wa pembe tatu. Yaani kwamba kuanzia kichwani, ukianza kichwani, kichwa kuwe padogo, na wakati anarudi kwenye eneo la mkia pawe pameongezeka ukubwa. Kwa hiyo sifa ya ng'ombe wa maziwa anatakiwa atengeneze umbo la pembe tatu.
Naam.
Pia sifa ya ng'ombe wa maziwa pia ndio hiyo kwamba awe na uwezo wa kuzalisha maziwa ya ziada. Kama ana uwezo wa kuzalisha maziwa yanayomtosheleza ndama wake peke yake, huyo hana sifa ya kuitwa ng'ombe wa maziwa, kwamba anazalisha kwa ajili ya ndama yake tu. Kwa hiyo hatuwezi kupata mengine kwa ajili ya ziada kwa sisi, kwa matumizi ya binadamu, aidha kwa matumizi ya chakula ama biashara. Kifupi, idadi ya ng'ombe wetu hapa tuna ng'ombe 65 tukijumlisha ndama, ng'ombe wanaokamuliwa, madume na pia tuna maksai, ng'ombe ambao tayari wameshahasiwa. Nadhani kwa mpaka hapo pia tulisema kwenye mradi wa maziwa, ng'ombe wa maziwa au mradi wa mifugo yoyote, jambo la msingi sana la kulilinda ni upatikanaji wa chakula.
Naam.
Ili mradi wako uweze kujitosheleza, hakikisha kwamba upatikanaji wa chakula unakuwa wa uhakika. Kwa hiyo kama tulivyosema kwa chuo au kituo cha uhaulishaji wa teknolojia Uyole, tuna mikakati kadhaa ya kupata vyakula kwa ajili ya kuwahudumia hawa mifugo wetu, yaani ng'ombe wa maziwa. Kwanza tuna maeneo yenye nyasi asilia, pia tuna maeneo ambayo tumezalisha nyasi za kisasa, nyasi za kitaalamu kwa ajili ya kuwalisha hasa kipindi cha ukame, na pia tunatumia mabaki ya mazao ya mashambani kama mahindi, maharage kama sehemu ya vyakula vya mifugo. Kwa hivyo mpaka hapo nadhani tuna uwezo wa kuwalisha, kuwahudumia ng'ombe na wakapata chakula cha kujitosheleza ili kuboresha afya zao na kuwa ng'ombe wenye Afya njema na uzalishaji mzuri.
Tukumbuke pia kuna michakato mbalimbali inafanyika katika kumpata ng'ombe huyu, sehemu za malisho, lakini pia sehemu za kukamua maziwa, bila kusahau malezi ya ndama. Twende moja kwa moja tukaangalie mmoja baada ya lingine, tukajifunze kinaga ubaga kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa, hususan ndama.
Hapa ni sehemu maalum tunatumia kufuga ndama. Baada ya ndama kuzaliwa tu na ng'ombe, tunampa masaa 24 ambapo tunamhamishia humu kwa ajili ya matunzo. Ndama hawa huwa tunawaweka huku ili kuanza kuwakinga na mashambulizi ya ng'ombe wale wakubwa wasije wakawakanyaga na kuwazuru. Lakini vile vile tunawatenga ili wasiwe wananyonya moja kwa moja kwa ng'ombe. Hii inatusaidia kwamba sisi tuweze kupata kiwango halisi cha uzalishaji wa maziwa na pia kuzuia wakati mwingine ng'ombe asiweze kuficha maziwa kwa ajili ya ndama zake. Hivyo basi, kwa hivyo tutawaelekeza namna ambavyo hatua za mwanzo tunavyotoa wale ndama mpaka kufikia hatua ya kuwaachisha kunyonya maziwa. Kwa kifupi, ndama anatakiwa anyonye maziwa kwa muda wa miezi 4, ambapo wiki ya kwanza yule ng'ombe atakuwa anazalisha maziwa ya njano almaarufu kama colostrum, ambapo tutawapatia hao ng'ombe, na maziwa ni mazuri kwa ajili ya kuimarisha afya ya ndama, na tutawapatia ndama kwa kiwango wanachokihitaji cha kutosha. Vile vile tukija humu ndani kwenye haya mabanda yetu, kama tunavyoona ndani humo kuna eneo la kuweka chakula. Baada ya wiki 2 huyu ndama tayari atakuwa anaanza kujifunza kula majani. Kwa hivyo tunashauri kwamba ndama awekewe chakula, majani makavu, na pia tunampa pumba kwa ajili ya tunawapa pumba kwa ajili ya kuimarisha mfumo wao wa chakula uanze kufunguka. Kwa hivyo pia katika hatua hizi ni hatua ambazo tunawatambua hawa ndama kwa kuwawekea alama masikioni. Utaona tumewawekea alama kwa ajili ya kuwatambua. Hii itatusaidia katika kufanya zile kuwahudumia. Iwapo mnyama ni mgonjwa, tutakuwa kabisa tunajua kabisa ndama aina fulani ni mgonjwa tayari.
Ambazo zinakuwa na namba hizo.
Zina namba, zimewekwa namba kabisa, na sisi tuna daftari maalum la kuwatambua kwamba alizaliwa tarehe ngapi, aliwekewa namba, yani kwamba aliachishwa kunyonya. Kama tuna operation kama za kung'oa pembe, tunazifanya kwa kutumia namba zao, na hivyo hata wakati tukiamua kuwatoa kwa kuwauza au kuwachinja, pia rekodi zinawekwa vizuri kupitia namba walizonazo masikioni.
Hiyo operation ya kung'oa pembe inasaidia nini kwa ng'ombe?
Asante sana. Operation hiyo inasaidia kwanza kuzuia wale wanyama wasizuriane wenyewe kwa wenyewe kwa kupigana, na pia inaongeza nafasi. Mnyama anayekuwa na pembe kubwa huwa wanahitaji eneo kubwa zaidi kuliko wasiokuwa na pembe. Na pia tunasema kwamba hata muonekano wanyama wanakuwa wazuri wakiwa na pembe fupi au wasiokuwa na pembe kabisa.
Na hawa ni ndama, ni wadogo.
Ndio.
Kwa nini vyumba vyao vimekuwa ni vikubwa ukitofautisha na umbile lao? Kwa nini hamkuweza kufanya viwe viendane na umbile lao kwamba ili wakae wengi?
Hapana. Kwa kitaalamu tunapima hivyo ili angalau huyu mnyama aweze kufanya zoezi. Kuna wakati atahitaji kula na wakati mwingine anacheza, kwa hiyo anahitaji nafasi ya kucheza. Ndio maana tunashauri angalau wakae kila mmoja kwenye chumba chake ili wapate nafasi ya kucheza, na hiyo itamsaidia kuimarisha mifupa yake kwa sababu mifupa yake inaendelea kukomaa siku hadi siku.
Na akitoka katika banda hili sasa, ndama huyu kashatoka katika ule uangalizi wa karibu, huwa inafuata prosesi gani sasa?
Ndio. Baada ya kuwatoa kwenye hatua hii ya ukaribu, tunawaweka eneo la nje ambapo ni eneo litakuwa tunasema zimewekwa uzio ambapo hawataenda mbali, wataanza kujifunza kula majani kwenye mazingira yaliyopo, na pia wataendelea kuongeza ushirikiano kwa ndama wengine. Hapa tunaona wapo kila mmoja yupo kwenye chumba chake, lakini tunapowatoa nje wanaenda kusocialize na ndama wengine, tayari wanaanza kuwa pamoja na wanazoeana. Kwa hiyo maisha yanaanza hapo, ndo tunaanza hatua ya ukuzaji wa ndama kwenda kwenye hatua ya ng'ombe wakubwa.
Ningependa kufahamu hatua muhimu zaidi kuhusiana na ufugaji wa ndama ili baadaye wasije wakapotea.
Ndio.
Kuhusiana na swala zima la unyonyeshaji, kuna watu wamekuwa wakifanya ndivyo sivyo katika hizi hatua za hapa.
Okay, sawa.
Je, hapa mwanzoni azingatie nini ili kuhakikisha kwamba hawa ndama hawakosi stake yao kama hivyo maziwa?
Nashukuru sana. Hatua ya kwanza ni kwamba tunapowatenga na mama zao, kwa namna fulani tunaweza tukawapa maziwa chini ya kiwango. Hatua ya kwanza tunashauriwa kwamba angalau ndama kwa wiki za mwanzo kabla ya kutimiza mwezi mmoja, angalau awe anapewa maziwa lita 2 mara tatu kwa siku. Yaani unampa lita 2 asubuhi, mchana na jioni, ili yule ndama akue kwa afya. Sawa. Alafu jambo jingine tunatizama eneo letu la mabanda. Ili eneo la banda linahitajika kuwa safi. Hawa wanyama bado ni wateke, kwa hivyo wanashambuliwa na magonjwa ya kuharisha, hasa kuharisha damu, na hivyo ndio vinasababisha vifo vingi vya ndama. Kwa hiyo tunashauri kwamba mabanda yao muda wote yawe masafi, kuanzia chini, kwa mfano chini huku maji wanapotoa haja ndogo, na pia kwenye maeneo wanayokaa kusiwe na vinyesi, pawe panafanyiwa usafi kila wakati.
Naona.
Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba hawa ndama tusiwe tunawapa maziwa ya baridi. Yaani suni baada ya kukamua maziwa wapewe yakiwa bado yana uvuguvugu pale pale.
Pale pale.
Hivyo unapochelewa wakanywa maziwa baridi yanapelekea magonjwa pia ya kuharisha. Hatua za kuzingatia hivyo kwamba tusiwe tunawapunja ndama maziwa, tusikimbilie kutafuta biashara ya maziwa kuliko kuwatunza ndama wetu, kwamba ndama hawa ndio vizazi vijavyo vya banda letu la mifugo. Kwa hiyo kama ukicheza na ndama, ujue umecheza na banda lako. Kwa hiyo ninashauri tu kwamba iwezekanavyo mpe maziwa ya kutosha, atakuwa kwa afya na baadaye atakupa mazao mazuri kwa afya pia. Kwa hiyo kwa hapo ni kuzingatia hayo mambo. Pia kama kuna hatua za kutoa pembe, hatua za kuwapa dawa za minyoo, tunapenda wafanyiwe kwa wakati. Tusiwe tunachelewa. Kama dawa za minyoo angalau miezi 2.5 isizidi. Unaweza ukawapa ndani ya miezi 2, ndani ya miezi hata mwezi 1.5, ili ndama wako waendelee kukua kwa afya. Pia kuongezea ni kwamba hawa ndama pia wanakuwa na ukuaji unaokwenda vizuri. Unapoanza kuharibu kwenye ndama, hata uzalishaji wao wa maziwa baadaye unapungua. Hivyo tunashauri kwamba muwe mnawatunza ndama, hii ndo mbegu ijayo itakayokupa matokeo mazuri baadaye. Utakapoharibu kwenye ndama, ujue umeharibu kwenye ng'ombe mzazi baadaye. Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kwamba wapewe huduma nzuri, tusiangalie kutafuta kipato kifupi kinachopatikana kwenye maziwa. Huu ni mradi baadaye utakuja kukuongezea kipato kikubwa zaidi. Pia jambo jingine ni kushauri kwamba kuna huduma zingine kama huduma za kuwaweka hizi alama. Kuweka alama ni jambo jema kwa sababu kwanza itakuepushia usumbufu na majirani. Kwa ng'ombe wako watakuwa wanatambulika, sio rahisi kupotea au aidha kuibiwa au kuchanganya mkajikuta mnaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo kuwaweka alama kunasaidia kupunguza migogoro, pia kunasaidia kuweka kumbukumbu zako vizuri kwamba ng'ombe huyu alizaliwa lini, atahitaji kupandishwa lini, atahitaji kupewa dawa za minyoo lini. Hizo zote zitakusaidia kuweka kumbukumbu zako ikiwa ng'ombe ndama wako amewekwa alama sikioni.
Naam, umesikia hapa kuhusiana na ufugaji au malezi ya hawa ndama. Ukikosea kwenye ndama, umekosea katika kizazi kizima cha ng'ombe, ya kwamba mifugo yako itakuwa hatarini. Kwa hiyo wewe kama mfugaji ni vyema ukazingatia au ukafuata ile misingi ya kwamba ndama hawa wanahitaji kupata maziwa kiasi gani, lakini pia wanahitaji kupata nini, nini na nini. Mimi ni Sauti Biego, nilikuwa hapa na Baraka. Tunaelekea sehemu nyingine tufahamu ya kwamba wakitoka hapa ndama hawa wanaelekea wapi, stage gani inafuata ili uweze kufuga ng'ombe au ndama waliokuwa bora zaidi. Twende pamoja.
Kwa hivyo katika hatua hii tunawachunga kwenye eneo ambalo halipo mbali sana, kwa hiyo ni eneo ambalo lipo karibu na zizi letu. Kwa hiyo hawa ndama sasa wanajifunza kuanza kukula majani haya asili, wanakula kwa kiwango fulani, afu baadaye tunawachanganyia na majani makavu. Hivyo kwa stimulate sasa wanaendelea kukua na kuanza kujua kwamba sasa wametoka kwenye ndama wanaingia kwenye hatua ya kuwa ng'ombe kamili. Kwa kama tunavyoona kuna huduma nyingine kwa wale madume tunawahasi ili wasije wakapanda ndugu zao, ili kuhakikisha kwamba hivi vizazi havifungani.
Na mchakato wa kuwahasi huwa mnawahasi wakiwa katika umri gani?
Mara nyingi tunashauri kwamba wahasiwe kabla ya kufika miezi 8 mpaka 10, kwa sababu kwa umri huo tayari wanaanza kupanda ndama wengine wadogo. Au wanaanza kupanda ng'ombe wengine wenye maumbile madogo. Kwa hiyo tunashauri kwamba kabla ya kufika miezi 10 huyu ndama awe amehasiwa ili kuzuia vizazi vya kuingiliana ambavyo wanaita inbreeding.
Kitendo cha kuhasi ni kwamba tunasababisha huyu ng'ombe asiendelee kuzalisha.
Hasa dume.
Sasa kwa nyinyi mpaka mnafikia hatua ya kuhasi, labda inakuwa na faida gani hasa kwa ng'ombe, ukiacha hiyo ya kwamba asipande hawa ng'ombe wengine wadogo wadogo?
Ndio. Aha. Kwa wakati huo tunasema kwanza labda nianzie hapo, huyu dume anaweza akawa anahitajika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakulima wengine. Kwa hiyo wakulima waliopo karibu wanaweza wakuja kuchukua hawa ndama wakiwa na rika hili na kwenda kuwafuga ili wapate mbegu zinazotokana na hawa ng'ombe wa maziwa. Lakini kama ikitokea hatua mpaka hatua fulani wanaanza kutaka kuanza kupanda, hawajapata mtu wa kuwachukua, hivyo tunaamua kuwahasi, ambapo kule kunasaidia kwamba wataanza kukua kwa afya na watakuwa na nyama nzuri. Kwa hivyo baadaye tunaweza kutumia kama kitoweo.
Wananenepa.
Wananenepa, ndio.
Na hii ni hatua ya inayofuata kutoka katika lile zizi pale katika malezi ya awali, na hapa ni hatua ambayo ndama hawa wanakuwa wametolewa nje, lakini wakiwa katika uzio, wakiwa wanajitahidi au kuanza kujitafutia chakula kama hivi nyasi ndogo za kawaida.
Ndio. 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 Sawa.
Lakini mbali ya kujitafutia wenyewe, pia kuna sehemu za malisho ambayo tutaenda kuangalia hapo ili tuweze kujifunza pia namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza malisho ya ng'ombe yaliyokuwa bora zaidi.
Sawa. Sawa kabisa.
Naam. Twende moja kwa moja tukaangalie namna ambavyo tunaweza kufuga ng'ombe wenye tija, lakini pia sehemu ya malisho inakuwaje.
Asante sana. Mradi hasa kwenye miradi ya mifugo, asilimia kubwa ya uwekezaji inatakiwa iwekezwe kwenye vyakula. Kwa hiyo tunavyotizama hapa ni eneo ambalo tunahifadhi malisho baada ya kuyavuna, hasa kipindi cha baada ya mavuno. Tunaona hapa tuna mabaki yanayotokana na kuna malisho yametokana na mabaki ya mabua ya mahindi. Baada ya kuvuna mahindi, sasa tumechukua haya mabaki tunayahifadhi hapa, na yanatusaidia wakati wa kipindi cha kiangazi kama hichi au kipindi ambacho tayari mashambani hayapo majani yaliyoota.
Naam.
Kwa hivyo hili eneo letu ni eneo la matunzo ya malisho, na hapa tunatunza malisho aina mbalimbali. Tukitizama hapa kuna mabaki ya maharage. Baada ya kuvuna maharage tunatumia majani ya maharage kuwalisha mifugo, na wenyewe tumehifadhi eneo hili hili. Lakini kwa sasa hivi, ndugu mtangazaji, hatujakuta hapa tuna malisho maalum ambayo yanaitwa Rhodes grass ambayo huwa tunalima kama malisho na tunayafunga kwa trekta na tunayapaki huku. Kwa hiyo kipindi chote ambacho kuna uhaba wa chakula tunatumia kulisha mifugo yetu. Kwa hivyo nashauri kwamba kwenye mradi wowote wa ng'ombe wa maziwa ni vizuri ukaweka stoku yako ya majani au malisho ili kuhakikisha kwamba msimu wote wa kiangazi na kifuku ng'ombe wana uwezo wa kupata chakula cha kutosha. Uzalishaji wa maziwa huwa unategemea chakula, na kama tunavyofahamu ng'ombe wa maziwa, ng'ombe kama wanyama wengine wala majani, majani ndiyo chakula kikuu. Lakini baada ya kupata chakula kikuu, Kuna vyakula vya ziada ambavyo tunaviongeza kama madini, na hapa kwenye mradi wetu wa ng'ombe wa maziwa tunatumia na tunasema pumba za ngano zinazotengeneza bia, yani shahiri, na zenyewe tunatumia katika kuongeza uzalishaji wa maziwa.
Huwaga mnazitoa wapi hizi? Kiwandani au wapi?
Ndio, tunatoa kiwandani Iyunga.
Naam.
Breweries, kwa hiyo tunaleta. Kwa hiyo wakati tunawapatia haya kama chakula kikuu, pia tunawapatia hayo pumba za machicha, I mean pumba za ngano za bia kama sehemu ya kuongeza virutubishi au kuongeza energy kwenye miili ya wanyama, kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa ujumla. Hivyo basi tunashauri kwamba kwa utaratibu tulionao hapa wa malisho, hawa ng'ombe wetu huwa tunakwenda kuwachunga kwenye maeneo yaliyotuzunguka. Kwa hiyo wanaenda wanakula, wakisha kula huko kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 jioni, na wakisharudi zizini, hapo tuna uwezo wa kuwaongeza hichi chakula. Kwa yoyote ambaye amekula malishoni hakutosheka, ana uwezo wa kupata chakula, hivyo kuhakikisha kwamba yule mnyama anayekamuliwa anakula chakula na kushiba vizuri.
Naam. Na umesema hapa mmekuwa mkiandaa sehemu za vyakula vya ng'ombe.
Ndio.
Mmekuwa mkipanda na vitu vingine. Hebu tuelezee huu mchakato ambao mnakuwa mnaufanya kwa ajili ya maandalizi ya chakula hiki cha ng'ombe kule shambani.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Bahati nzuri hayo majani huwa hatuyapandi kila mwaka. Ni majani ambayo kwa lugha ya Kiingereza yanaitwa Rhodes grass ama Cross Guyana, ambapo tukishaotesha mara moja katika matunzo yake, ukitunza shamba lile linaweza kukufanyia vizuri mpaka miaka 5 mpaka 8, hata 10 unavuna tu.
Mnakuwa mnavuna tu.
Kwa hiyo tukishavuna awamu ya kwanza, tunafanya palizi kule kutoa magugu, na hivyo tunaweka mbolea, na hivyo msimu ujao wa mvua yanaochipua tena na kuota. Kwa hivyo yana faida kubwa, ambapo tunavuna mbegu na wakati huo huo tunavuna malisho, lakini pia hatulazimiki kila wakati kurudishia mbegu shambani. Kwa hiyo kama tunavyoona mashamba yetu yaliyopo jirani yote hayo tumeotesha hayo malisho. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mikakati ya kupambana na changamoto ya ununuaji wa chakula, maana manunuzi ya chakula cha mifugo ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunapunguza gharama kwa kuzalisha malisho katika maeneo yetu.
Na labda tuzungumzie hapa kuhusiana na uzalishaji wa maziwa ya ng'ombe.
Ndio.
Huwa ng'ombe mmoja kwa siku, ng'ombe ambaye amehudumiwa vizuri, kwa siku anaweza kuzalisha lita ngapi za maziwa kwa kawaida makadirio?
Ndio. Kwa hawa ng'ombe ni jamii ambayo tunaita Friesian, ambayo ndio ng'ombe anazalisha maziwa mengi. Yaani tunasema katika matunzo mazuri, yani yale matunzo mazuri ya hali ya juu, angalau tupate lita 40 kwa siku mpaka na zaidi. Lakini kutokana na changamoto ya mwingiliano wa mazingira na hivyo, kwa hiyo hapa ng'ombe wetu kwa wastani tunatoa lita 10 kwa ng'ombe. Kwa hivyo tunaweza kupata lita 10 asubuhi, jioni tukapata lita 8 au 7. Kwa hiyo inategemea kwa sababu ya hiyo inapelekea, inatokana na hawa ng'ombe hatuwafugi kwenye eneo moja. Ng'ombe wanatoka, wanatembea kwenda kutafuta chakula na mwisho wanarudi. Kwa hiyo kuna nguvu nyingi zinatumika kwenye kutembea na kwa hiyo ile lengo kubwa la kufikia 100% ya uzalishaji au kufikia zile lita zilizokuwa zinazotambulika kidunia hatujafikia. Lakini bado uzalishaji wake ni mzuri kulingana na afya ya ng'ombe wenyewe walivyo.
Ningependa kufahamu, mimi na yule ambaye anatazama, huenda wengine hawafahamu, kwa nini tunatumia nyasi kavu badala ya nyasi mbichi?
Ndio.
Lakini pia tunajua wanakula pia nyasi mbichi.
Ndio.
Lakini kwa nini katika uhifadhi wa hivi vyakula tunatumia sana nyasi kavu kuwapa ng'ombe?
Kwa kifupi, mnyama yoyote anapimwa, kiwango cha chakula kinapimwa kulingana na ukavu. Yaani ukavu tunaoita ni dry matter content. Kwa hiyo kwa mnyama anatakiwa ale, yani mnyama mwenye kilo 300, yani ng'ombe tuseme ng'ombe wa maziwa mwenye kilo 300 anatakiwa at least kwa siku ale kilo zisizopungua 9.
Sasa tukipima kilo 9 hatutakiwi tupime na maji, tunatakiwa tupime dry content, sawa, ambayo ndio inaitwa dry matter content. Kwa hiyo tukiwapa kiwango cha majani chenye kiwango kikubwa cha maji hawatafikia lengo. Kwa hiyo utakuta ile energy inayohitajika kwa siku kwa sababu ya kiwango kikubwa cha maji haifikiwi. Kwa hiyo hivyo kama haifikiwi, ndio maana tunaamua kusubstitute kwa kuweka haya majani makavu ambayo ndio yanasaidia kushika tumbo na hivyo kuzalisha energy ili kuweza kufikia lile lengo la kuzalisha maziwa kwa kiwango.
Hapa ni maeneo ya sehemu ya kukamulia maziwa. Kama unavyoona hapa, ng'ombe hawa baada ya kutoka malishoni na wakiwa na maziwa ya kutosha, basi hili ni eneo la kuja kukamulia maziwa ili pia yaweze kwenda sokoni. Naam, Baraka, tueleze kidogo kuhusiana na eneo hili hasa.
Sawa ndugu mtangazaji, hujakosea, hapa ni eneo la kukamulia ambapo linafahamika kwa jina la Milk Parlor, na eneo hili linatakiwa liwekwe eneo safi wakati wote na eneo ambalo halina changamoto za kutuamisha maji. Hivyo basi tunaona hata namna rafu ilivyotengenezwa imewekwa kwa namna ambavyo haituamishi maji. Kwa hivyo ni banda ambalo linatakiwa lijengwe kwa hadhi fulani ambayo mkamuaji na maziwa na ng'ombe wenyewe watakuwa katika hali ya usalama. Tukitizama hapa tuna maeneo, kuna eneo la kukamua ng'ombe watano kwa wakati mmoja, na pia upande wa pili tuna eneo la mangojeo. Wale ng'ombe wanaosubiri kukamuliwa wanakaa eneo hilo wakisubiri zamu zao zifike. Na hapa ndipo maeneo ambayo tuliposema halisi kwamba tunatakiwa tuwachanganyie vyakula vya ziada. Tukitizama hawa ng'ombe sasa hivi hawali nyasi, wanakula mashudu yaliyochanganywa na virutubishi vingine, na pia hata yale mapumba za ngano ambazo tunasema tunazichanganya huko ili kuongezaji wa maziwa, ndipo hapa tunaweza kuwapatia hawa ng'ombe.
Kula mashudu haya.
Kwa hivyo kuna mambo ya kuzingatia katika hatua hizi za ukamuaji. Kwanza ni eneo ambalo linatakiwa liwe safi muda wote. Pia tuwepo na maji ya uhakika. Tukitizama hapa kuna maji yanatoka muda wote, na hivyo ng'ombe anapoingia hapa, hatua ya kwanza ni kusafishwa machuchu yake kabla ya kukamuliwa, na tunashauri kwamba asafishwe kwa maji ya vuguvugu na pia asafishwe na kufutwa kwa kitambaa. Kwa hiyo hawa ng'ombe kama tulivyosema hatuwahusishi na ndama. Kwa hivyo jambo la kuzingatia, inabidi ng'ombe akiingia hapo afanyiwe massage kwenye chuchu ili kuruhusu sasa maziwa yaanze kutoka. Hivyo kama tunavyoona hapa ng'ombe anakamuliwa, na wanashauri kwamba kitaalamu anashauriwa mnyama tuwe na muda maalum wa kukamua. Kama tumeamua kukamua kuanzia saa 10 iwe saa 10, sio wakati mwingine tunabadilisha muda. Kama tukiamua tunakamua saa 12 jioni, tukamue saa 12 jioni, kwa sababu hata yule ng'ombe naye atakuwa tayari amejiandaa kwa ajili ya kukamuliwa muda huo. Lakini tukiwa na ukamuaji leo amekamuliwa saa 9, kesho saa 10, saa 11, hata uzalishaji wa maziwa hautoupata kwa kiwango kilichokusudiwa. Hatua inayofuata baada ya usafishaji wa chuchu ni hatua ya kuanza kupaka mafuta. Tuna mafuta maalum kwa ajili ya kukamulia ng'ombe, na hayo mafuta tutawapaka kwenye chuchu. Hasa lengo ni kuzuia msuguano na kuongeza ulainishaji wa chuchu, hivyo kuzuia hata maambukizi ya magonjwa, kwa sababu kwenye eneo la ng'ombe wa maziwa kuna magonjwa kama magonjwa ya homa ya kiwele ambayo kama hutomsimamia ng'ombe wako kwa usahihi, anaweza akapata magonjwa ya kiwele ambayo yanapelekea uzalishaji wa maziwa kushuka. Kama tunavyoona ndugu mtangazaji, pia kunakuwa na vyombo maalum kwa ajili ya kukusanyia maziwa na kwa ajili ya kukamulia, I mean.
Kwamba tutaanza kwa vyombo vya kukamulia na vyenyewe vinatakiwa viwe katika hali ya usafi, maanake maziwa yatapokuwa na maambukizi yoyote au na uchafu wowote yanaondoa ubora wa maziwa kwa wakati. Kwa hivyo tunashauri kwamba vyombo vya kukamulia na vyombo vya kutunzia maziwa kabla ya kupelekwa kwenye eneo la ukusanyaji vinatakiwa viwe katika hali ya usafi. Kwa hiyo tuwepo na sabuni, tuwepo na maji ya kutiririka, maji safi, na pia vyombo vitakuwa vinaoshwa na kuanikwa kwa wakati wote.
Naam. Kuna lolote ambalo tumelisahau katika eneo hili la ukamuaji?
Tunaweza kuongeza tu kwamba eneo hili pia linatakiwa liwe na miundombinu tofauti. Tukiangalia hapa tuna miundombinu ya taa, kwa hiyo wanapokamuliwa asubuhi pawepo na upatikanaji wa mwanga.
Mwisho wa makala hii ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni mwanzo wa makala zingine nyingi ambazo zitakujia kupitia Shamba Hub TZ. Nikusihi tu endelea kuwa karibu na chaneli yako ya Shamba Hub TZ kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube. Mimi ni Sauti Biego, nilikuwa na Baraka Kiwela.